Tamhuha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Ittaqullaha ibadallah wasma'u wa ati'u. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi Fussilat: wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, idfa'u billati hiya ahsanu, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamimun, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu zangu waumini wenzangu ambao tumejaliwa kuhudhuria katika ibada hii tukufu ya Ijumaa katika jumba hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nukta yetu ya leo itakuwa inahusisha kwamba alhasanatu tamhu as-sayyi'a, alhasanatu tamhu as-sayyi'a. Nukta yetu katika leo tutaangalia Mwenyezi Mungu anatuambia nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini juu ya mada hii, kwamba jambo jema hufuta jambo baya, tendo zuri hulifuta tendo baya, lakini hakuna aksi yake, hakuna kinyume cha hayo, kwamba baya linaweza kufuta jema kwa mujibu wa Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutuambia kwamba jema hulifuta baya. Hii ndio tunayotaka kuangalia leo. Mwenyezi Mungu anasema nini? Ndugu zangu, kwanza tuangalie hadithi ya Mtume Muhammad, yaani tendo limetendeka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ilitokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na sahaba mmoja ambaye jina lake lilihifadhiwa, akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni unayeniona hapa mbele yako, nimetenda matendo kwa mwanamke ambaye si mwanamke wangu, yote ayatendayo mwanamume kwa mke wake, isipokuwa sikufungamana naye. Sasa nimejileta kwako nihukumiwe, na hukumiwaje? Mambo yakoje haya sasa? Niko katika nafasi gani? Mwanamume kwa mfano akaja akabusiana, akambusu mwanamke asiyekuwa wake.
Mwenyewe anavyojishtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema sikutenda naye tendo la ndoa, lakini yaliyobakia yote nimefanya. Sasa nifanyeje ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Na katika hadithi hii inatuambia kwamba mtu huyu wakana swalla ma'ahum alfajra, lakini bwana huyu pamoja na kile kitendo kilichompitikia labda usiku, alfajiri aliswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza Mtume Muhammad alivyomjibu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, asallaita ma'ana alfajra, hivi wewe umeswali pamoja na sisi swala ya alfajiri? Yule bwana akasema naam, nimeswali swala ya alfajiri. Sasa Mtume hakumjibu kwamba ufanye hivi au ufanye hivi. Fatala, akamsomea fatala alaihi alaya. Mtume aliyofanya alimsomea aya yule mtu iliyomo katika surati Hudu aya ya 112, akamwambia kwamba innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at. Mtume alimsomea aya akamwambia kwamba innal hasanati, hakika tendo jema, yudhhibuna, linaondoa, as-sayyi'at, tendo ovu. Masala yakaishia pale. Huyu alikuja anaogopa, maana hili ni kosa la amemkosea Mwenyezi Mungu, lakini amekuja kuswali. Tuangalie rehema ya Mwenyezi Mungu na fursa za Mwenyezi Mungu anazotupa waumini tuweze kuzitumia. Mtume hakumwambia toa toba, isipokuwa alimsomea aya, innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at. Swala ni tendo jema. Sasa kwa kuwa wewe umeswali kabla, yani baada ya kuwa umetenda lile tendo, basi hilo kwa Mwenyezi Mungu limefutika, hiyo uliyoyafanya hayo yamefutika kwa sababu ya tendo jema hili ulilolitenda, na tendo hilo lilikuwa ni swala. Sasa muangalie Mwenyezi Mungu anavyotuhurumia sisi waja wake. Mwenyezi Mungu huyu alitenda tendo ambalo ni kinyume na sharia, lakini akatenda tendo ambalo linakubalika na sheria, tendo jema. Basi lile tendo jema likafuta hilo. Ni upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile hili tuliangalie katika jamii, katika mjitamaa wetu. Sasa sisi wenyewe kwanza tujiulize, na mimi nataka niwaulize, kwa nini ndugu zangu tunakuwa na chuki za kudumu, tunachukiana, inda nongwa? Mtu mnaweza mkatoka huku mnahusiana vizuri, mko sawasawa, pakatokea labda ikhtilafu, mmeikhtilafiana katika maono, katika fikra, mtu anakuchukia mpaka kiama, kwamba hata salamu siwezi kumtolea huyu. Hivi ninyi mmekosa jambo la kuweza kufuta hili lililokosa? Wewe uliyetenda kosa umekosa la kufanya ili kumfanyia mwenzako huyu akaona kwamba umemfanyia tena, au wewe uliyekosewa. Kwa nini tunashindwa Waislamu Kuangalia haya mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika Suratu At-Taghabun aya ya 14, Mwenyezi Mungu ametuambia jambo kubwa zito sana katika ndoa zetu. Akasema, kwanza ametuita akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum, hakika miongoni mwa baadhi ya wake zenu, wa auladikum, na katika baadhi ya watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui kwenu. Hakusema wake zenu wote ni maadui zenu au watoto wenu, hapana. Akasema baadhi, kuna wanamume baadhi ya mke wake katika wake wanaooa, aduwa lao ni maadui, na uadui mnauona unavyoendelea. Lakini vile vile na watoto, katika baadhi ya watoto wenu ni maadui kwenu. Sasa ufanyeje? Uishi bila kuwa na mke, au mke aishi bila kuwa na mume, au mtu aishi bila kuwa na watoto wake, au watoto waishi bila kuwa na baba yao au wazazi wao, kwa sababu ni uadui, wana uadui. Tena Mwenyezi Mungu anasema fahadharu, chukueni tahadhari katika ndoa zenu. Na hili wa binafsi, inawezekana mume ndiye adui kwa mke na mke ndiyo mume, lakini Mwenyezi Mungu amezungumzia inna min azwajikum, hakika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu, aduwa lakum, ni maadui kwenu. Na uadui tunaushuhudia huko, lakini ufanyeje? Usioe, usizae, au maisha muoa utarakane naye. Mwenyezi Mungu anatupa dawa. Na kwanza, la kwanza, fahdharuhu, chukueni tahadhari, tahadharini nao, usijione uko salama. Na sitaki hili niendelee nalo, tuishie hapo. Wewe usije ukasema, lakini tunalotaka kuangalia dawa, nini tufanye, nini tufanye, pamoja na tahadhari, tufanye nini maisha yaendelee. Jambo la kwanza, samehe, muwe wenye kusamehe. Samehe. Unaweza ukamuoa mtu tabia yake yeye ni mgomvi, huwezi kuepuka. Ni mtu anayetaka kushika makosa makosa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wa intafu, na kama mtasamehe, watasfahu, mkayapuuza yaliyopita. Eshajua huyu akiwa hivi anakuwa hivi hivi, ukamfahamu. Watasfahu, ukasamehe. Tena wataghfiru, mkaombeana msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mtu kakuchukiza, unamuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha ghafurur rahim. Sasa tunalotazama hapa ni nini? Mwenyezi Mungu hakusema kwamba hawa kwa sababu kuna uadui min azwajikum, baadhi ya wake zenu au waume zenu, wa auladikum, na wazazi na watoto wao, aduwa lahum, ni maadui, basi fatafaraqu au farquhu, jitengeni nao. Hakusema jitengeni nao, alisema msamehe, mpuuzie, lakini muombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu, kwamba unajua kwamba huyu kinachomuhuzi, kinachomsukuma ni Iblisi, hakuna kitu kingine. Lakini msiachane. Mwenyezi Mungu hakusema kitu cha kuachana pale, Kwa hiyo unaona, kusamehe na kupuuza hayo mambo anayoyafanya na kuomba msamaha yataondosha jambo ambalo linaweza likatokea baina yenu ambalo Mwenyezi Mungu analichukia. Leo mnaona talaka zinavyotoka, watu wanaachana, yani hovyo hovyo, utafikiria ni peremende tu. Tena wanamume mliposhikilia kutoa talaka na wanawake wakagundua, walikuwa wakijui hiki kitu, wakaleta kitu khuluu. Naye utaona nakwambia, na mimi nimejihuluu. Nani kakufundisha khuluu? Lakini kwa sababu kipo, anachezea yeye mwanamke na mwanamume anachezea, basi mnabaki hapo, huyu wanatarakana, baadaye unabaki kusema unajua, huyu ni mke wangu, ndiye mke wangu wa ndoa wa kwanza. Mbona hamko wote? Ameshaolewa na mtu mwingine. Sasa labda mtoto anaoa, anaolewa, ndio unaanza kutambulisha, huu ndio mama watoto, ndio mke wangu. Unamshikashika mke wa mtu. Kwa nini ulimpa talaka? Kwa nini ulimwacha? Kwa nini ukusamehe? Kwa nini ukumwombea maghfira kwa Allah? Kwa nini ukupuuzia yale yaliyokuwa yakitendeka pale? Haya ndiyo maneno anayotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatuambia kwamba haijuzu kwa Waislamu wanaomwamini Mwenyezi Mungu kughuriana zaidi ya siku tatu, yani kuhamana, kutengana zaidi ya siku tatu hairuhusiwi. Mimi nimekukosea, mimi ni mwanadamu, au umenikosea. Mtu anakwambia, mnaanza kusema mimi siwezi kumtolea salamu. Unajua tena sisi, mimi hata salamu siwezi kumtolea. Unaangaliwa na sheria siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Sasa Mtume anasema nani mbora wa watu hao wawili walioghurana? Ni yule ambaye ataanza kumtolea salamu mwenzake. Tumechukiana hapa, tumegombana, wewe umepita hivi na mimi nimepita hivi, tumekwenda. Lakini mimi nikaenda huku nikakaa, lakini huyu fulani rafiki yangu bwana, au ndugu yangu bwana, au mke wangu au mume wangu. Ukarudi kwenye jioni tukakutana naye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amechukia, lakini kwa sababu anajua thamani ya salamu, kama ni Muislamu muumini atakujibu alaikum salam wa rahmatullahi. Sasa anatoka pale, yule bwana khabithi bwana. Sasa nimekutana naye pale, ndiye ananipa salamu eti, lakini ndio kaisha kupa salamu, yeye mambo yake yamefanya nini? Yameisha. Sasa wewe uje useme salamu sipokei. Wewe sasa imani imekuponza bwana. Mbora ni yule anayemtangulia mwenzie katika kule kughurana, kule kutengana, kule mlikotengana. Hairuhusiwi. Dawa ni kwenda wewe kutangulia kumpa salamu, salamu alaykum, au bwana, samahani bwana, mambo yaishi bwana, unajua mambo yametokea, unamtaka msamaha akusamehe. Wa intafu, na wewe kama ni muumini wa kweli unajua jukumu langu ni kusamehe. Basi bwana, mambo yamekwisha bwana, tumsalie Mtume bwana, alhamdulillah, mnaendelea. Kwa nini tunafanya hivi ndugu zangu Waislamu? Katika aya hii ya Fussilat aya ya 30, Mwenyezi Mungu amesema mambo mazito sana. Anasema wala tastawi alhasanatu wala sayi'atu, kamwe jambo jema na jambo baya haviwezi vikawa sawa. Kama wewe una akili ya kupima, huwezi ukalinganisha vitu vizuri mtu alivyokufanyia au jambo au tendo baya, mpaka mnakuja mpaka mnazaa na nini, tafurani inakuja kutokea katikati. Unapima lile baya lililotokea siku hiyo na yale mema mliyoyafanya huko nyuma, au yule aliyokufanyia kukubali na wewe ulilomfanyia kwenda kumchumbia. Maana nyote mmefanya kazi moja nzuri, Kama wewe usingekwenda kumchumbia angekaa bila mume, na wewe kama asingekukubali na wewe ungeishi bila kuwa na mke. Sasa hilo mnakuja kulipima na kuchelewa, yani umekuta nyumbani hayupo, kwa sababu na wewe ulikuwa hayupo na yeye ikawa ametoka kidogo, unarudi unakuta hayupo, unakuja umeshaandika talaka, unamwacha. Kwa sababu gani? Umekuta hayupo. Hivi hilo tendo ulilolitenda linalingana na haya mazuri mlioyafanya huko mwanzoni? Wala tastawi alhasanatu wala sayiat idfa'u billati hiya ahsan. Kama una akili na busara, ondoa lile baya lile kwa jema, tamhuha, litafuta. Wewe unaonaje mtu amekukosea ukamsamehe? Kusamehe kule kutakuwa kumeondoa lile kosa alilokuwa amekukosea. Mwenyezi Mungu anaendelea kutuambia faida itakayopatikana. Anasema kama utafanya hivyo, aliyekutendea ubaya ukamtendea jema, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamimun. Inatokea sasa, Mwenyezi Mungu anasema utashtukia yule ambaye mlikuwa mna uadui, sasa anageuka kuwa ni rafiki wa kukufia, mpaka watu wanasema nimeona fulani anampigania fulani na walikuwa hawasemi afanye nini, kumbe yule anakumbuka ulivyomsamehe lile kosa alilokukosea, anageuka anakuwa ni mtu mwenye kutetea. Lakini Mwenyezi Mungu akamalizia aya hii akasema, hayo yote yanawezekana, lakini wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hakuna mtu anayeweza kufikia kumtendea jema aliyemtendea ovu isipokuwa mwenye sifa ya subira. Kumbe tunaona kinachotufanya tutengane tangane mara kwa mara ni kwa sababu hatuna subira katika nyoyo zetu, hatuna uvumilivu. Ndio maana tunafukuzana ovyo. Jambo dogo mtu ameshakufukuza, jambo dogo mtu amesha kufanya hivi. Ni marafiki wengi, watu tumeonana hapa, watu wangapi? Unashangaa kuona mtu alikuwa rafiki yako, mara unakuta kwamba ameshakuchukia. Nini fulani, mimi angenifanya hivi, angenisema hivi, angekuwa hivi. Ni na hujapata hata ushahidi, hujafanya tabayuna, hujafanya uchunguzi, mtu anakuchukia. Na mnafikia hata haya mambo mlio nayo, haya tulio nayo sasa katika mambo ya kisiasa, mnachukiana. Nakuta watu wanachukiana nini? Fulani ana fulani, fulani anafanya hivi. Mambo ya mapito haya ni kwa sababu huna subira. Na Mwenyezi Mungu akasema, wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, na hakuna anayeweza kufikia kumtendea wema aliyemtendea ubaya isipokuwa mtu mwenye heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hadhi. Tena huko amesema alladhina sabaru, mwenye kuvumilia, lakini wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na haya mawili ya mwisho, tuwe wavumilivu, tuvumiliane. Mwanadamu ni mkosaji, khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni kiumbe dhaifu, na mwanadamu si malaika. Katika mambo tunayo katika misikiti humu, katika jamii zetu, majumbani mwetu, usione kama wewe mke umeolewa na mtu ambaye ni mmeo ukamwona kama ni malaika, maana malaika ndiye akosei, lakini kila mwanadamu ni khata, ni mkosaji. Lakini kukosa kwenyewe dawa yake ni nini? Ni kutubia.
Lakini kuna mambo unaweza ukayafanya bila ya kutubia, kama tulivyomuona huyu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema mimi nimetenda madhambi na mwanamke, akusema kwamba tubia, alimsomea aya innal hasanati yudhibna sayiat. Kwa kuwa wewe umefanya kosa hilo, lakini umeswali swala ya alfajiri, basi umeshafuta lile. Hiyo ni tauba ya moja kwa moja ambayo haitakiwi ukae pale leo kuomba roho tauba, kufanya hivi, kuomba na mnaondoshana na haya, unamsamehe mtu basi anakuwa rafiki wa kufia mpaka watu wengine wanashangaa. Tuwe na tabia ya kuvumiliana, tuvumiliane. Sisi sio malaika, sisi sio mitume, sio nini. Basi mimi ikitokea nikakukosea, kumbuka mambo mengine ambayo tumeyasema au mazungumzo yetu au ambayo yametupitia nyuma. Kwa nini tunakuwa ni wenye kusahau, halafu tunadumu na ila katika nyoyo zetu mpaka mtu presha inapanda panda presha bure, kumbe dawa iko pale. Intaafu watasfahu wataghfiru fa inna Allaha ghafuru rahim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa ibadallah, fasallu wa sallimu ala nabiyyikum alkarim. Laqad amarakum Allahu ta'ala an tusallu wa tusallimu alayhi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala hadha nabiy Mustafa wa ala alihi al-athhar amir al-mu'minin Abi Bakr وسيدنا على دين واغفر لنا من خير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدتنا بوكوبا آمنة مطمئنة وسائر البلاد والأموال. ربنا إنك قريب مجيب الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان. أقم الصلاة إن الصلاة.
لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واستغفر الله إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راض لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين طاعتك. اللهم ربنا اكشف عنا البلاء والوباء والمرض ما لا يكشفه غيرك. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات يوم يقوم لحسابه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين.